Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Parungu Online 2, na muda huu tunawaletea hadithi katika kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, na bado tuko katika mlango wa subra. Leo tunasoma hadithi ya Ibn Mas'ud. Hadithi ya Ibn Mas'ud tunaianza kwa kusema wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, innaha satakunu ba'di athara, hakika mambo yalivyo utakuwepo baada yangu ubinafsi, wa umurun tunkirunaha, na mambo mengi munayoyachukia. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, fama taamuruna, unatuamrisha nini? Kwamba kuna wakati utafikia utakuwa na ubinafsi, kujipendelea. Mtu akiwa madarakani anajiangalia yeye mwenyewe kwa maslahi yake, kama itazidi basi ataangalia watoto wake, familia yake, ndugu zake, yaje manufaa kwao, basi kama ni nafasi za uongozi wawekwe hao. Yani kwa namna yoyote kutapatikana kitu cha namna hiyo. Tunakijua mambo ya ubinafsi yalivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya ni mambo yatakuwepo, lakini masahaba wanamwambia Rasulullah, unatuamrisha nini? Qala, akasema Mtume, tuadduna alhaqa alladhi alaikum wa tasaluna Allaha alladhi lakum, nyinyi mutekeleze haki iliyo juu yenu. Ukiwa una jukumu wewe, hebu litekeleze. Na hata kama mathalani yupo kiongozi, na hii ni katika mfumo mzuri sana wa mambo ya siasa, twaa ya viongozi, kama hawaja kuamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi unaambiwa umtii na utekeleze kila jukumu lake. Kwa hiyo katika sura kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ninalowaamrisheni nyinyi wakati ukitokea huo ubinafsi na mambo yoyote ambayo yatajitokeza, ni nyinyi kuhakikisha mnatekeleza haki zenu ambazo ni haki zilizo juu yenu. Hii ni ile wanaita play your part. Mwenzako amekosea, wewe patia. Mkifika kule, yule mwenzako atahukumiwa kwa kukosea na wewe utalipwa kwa kupatia. Kinyume chake, yeye akikosea na wewe nawe ukakosea, mtakwenda kuhukumiwa wote kwa kukosea, alafu faida iko wapi upande wako wewe? Akawaambia, tekelezeni haki zilizo juu yenu. Miongoni mwa haki, wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, maanake watii ni viongozi wenu wakiwa hawakuwaamrisha jambo la haramu. Watasaluna Allaha alladhi lakum, na muombe Mwenyezi Mungu lile ambalo ni lenu, ile haki yenu muombeni Mungu. Angalia, sio kwamba nyinyi sasa mkiona kuna mambo hayaeleweki mdai haki yenu kwa nguvu, hata kama ni kwa kiongozi mathalan na nini, muidai haki kwa nguvu. Watasaluna Allaha alladhi lakum, ya Rabbi, sisi tumetekeleza wajibu wetu, lakini sisi kuna hiki hatukipati, hiki hatukipati, na tunatarajia ilikuwa tukipate kupitia kiongozi wetu. Ya Rabbi, basi tupatie. Mwenyezi Mungu atawaletea kwa njia yoyote. Muttafaqun alayhi. Wal athara al-infiradu bishai, ni kule kujihusu mtu na kitu, amma lahu fihi haqu, kuepukana na ambaye ana haki katika kitu kama hicho. Wa an Abi Yahya Usaid ibn Hudhairi radhiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasul Allah ala tastamilni, hivi hunitumikishi kama staamalta fulana, kama ulivyomtumikisha fulani.
Manake fulani umempa kazi, labda yeye anashughulika na kukusanya zaka, ama fulani umempa kazi, labda anashughulika na kufanya jambo fulani, na mimi basi hunipi moja katika hayo, hunipi jambo na mimi ya Rasulullah. Faqala, Mtume akasema, innakum satalqauna ba'di athara, kama pengine unaona kuna kitu unakikosa kwa sababu hukuwa kiongozi na nini, au hukuwa mtumishi kwenye jambo fulani, hii hali ni ya kawaida na ivumilie. Lakini baada ya kuondoka mimi, hayo mambo unayoyaogopea ndio yatakuja kuwepo, kutakuja kuwa na ubinafsi. Lakini hata mkija mkiuona ubinafsi, fasbiru hatta talqauni ala alkhawd, vumilieni mpaka mkutane na mimi. Fasbiru hatta talqauni ala alhawd, vumilieni mpaka mje mkutane na mimi kwenye haudh. Muttafaqun alayhi. Kwa nini Mtume anakupa kiaga hiki? Kwamba kumbe kama utafanya subra ipasavyo, basi miongoni mwa manufaa utakayoyapata moja kwa moja wewe utapata haudh, kunywa katika birika la Mtume. Huwezi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haudhi, na siku ya Kiyama kuna joto, kuna jua, kuna hali ngumu, alafu ukutane na Mtume kwenye haudhi usinufaike na haudhi hilo, ni lazima utakunywa. Angesema asubirini mpaka tuje tukutane, pia ukawa unawashaka utakutana naye wapi kuna, lakini anasema muje mkutane na mimi kwenye haudhi. Ni kiaga kizuri sana. Kwa hiyo mauiduna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in sabarna alhaudh, kiaga chetu waumini kama tutavumilia, kiaga chetu sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni haudh, jambo lililoje! Na ndio maana hata katika masala ya kukoseana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenzako akikukosea kisha akakujia kukutaka udhuru, kukutaka msamaha, kubali hivyo. Na akasema wa illa, kama mtu hatofanya hivyo, lam yarid ala alhaudh. Maana yake haudh ni kiaga kikubwa ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaahidi wenye subra. Maana hata kule kumsamehe mwenzako aliyekukosea kunahitaji subra. Sasa anasema vumilieni mpaka mkutane na mimi katika haudh. Muttafaqun alayhi. Ndugu zangu Waislamu, harara tushamsi, jua joto siku hiyo ya Kiyama ni hali ngumu na ni hali ambayo haivumiliki. Muislamu kama utabahatika kuingia katika sehemu za misongamano ambazo zina joto, ndio utajua kwamba kumbe siku ya Kiyama kuna dhiki. Kule katika viwanja vya kuanzia Maka mjini, kuanzia kule Mina, sehemu za Jamarati na maeneo mengine, wakati ukiwa ni wakati wa jua, joto lake linakuwa ni kali mno. Wallahi, watu wametengeneza mifumo ya kumwagia maji, ni maji ya baridi ndio wanaomwagiwa. Unapita sehemu mtu anakumwagia maji ya baridi yale ya kutoka kwenye barafu, labda kwenye friji na nini, anakumwagia maji kichwani, unaweka kichwa hivi, unatamani usiondoke pale kama mna misafara yenu. Wengine mtu anapanda juu ya gorofa iliyo karibu na barabara, anatengeneza kama mfano wa pressure ile ya kuoshea magari ile, anainyunyiza, unaipata wewe, unashukuru, unasema alhamdulillah, hali ilikuwa ngumu. Ukipewa chupa ya maji ukiinywa hapo, ukifika mbele unasikia kiu, unatamani unywe. Sasa hayo yote hayo ni ya kidunia, unaweza ukatafuta sehemu kama umezidiwa ukapumzika sehemu, lakini siku ya Kiyama hamna sehemu ya kupumzika. Yauma la dhilla illa dhillu, kwamba hata hicho kivuli cha kusema mimi joto limenizidi napumzika hapa, hakuna kivuli. Sasa ikiwa kuna ahadi nzuri kama hii, bila shaka ni kitu cha kukiwania ili tuweze kwenda kupata nusra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia vumilieni mpaka muje mkutane nami. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Ibrahim Abdullah ibn Abi Awfa radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi ayyamihi allati laqiya fiha al-adu. Mtume sallam katika baadhi ya siku zake ambazo alikutana na maadui katika siku hizo, intadhara hatta malat ash-shams, alisubiri mpaka jua likapinduka likapondoka kutaka kutua, maana yake. Kisha hapo Mtume sallam qama fi hannas, enyi watu, la tatamannau liqaa al-adu, msitamani kukutana na maadui. Wasalullah, na muombeni Mwenyezi Mungu al-afia, awaafu.
Afya ni salama, kusalimika na kila tatizo, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni maadui, ikiwa ni njaa, jambo lolote ambalo halipendezi kukupata, Mwenyezi Mungu akikuepusha nalo ndio amekuafu na ndio umepata afya. Fa idha laqitumuhum fasbiru, na mkikutana nao vumilieni, subirini. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba sio unaenda unamuomba Mungu leta adui ile, lakini wakija vumilieni, pambaneni bila kukimbia. Waalamu anna jannata, jueni kwamba pepo tahta dhilali suyufi, ipo chini ya panga, ya vivuli vya panga. Pepo iko chini ya vivuli vya panga. Thumma qala an-nabiyu, kisha Mtume sallam akasema, Allahumma munzila alkitab, e Mola wangu wa haki, mwenye kuteremsha kitabu, wa mujri sahabi, na mwenye kupitisha mawingu, mwenye kuyaendesha mawingu yakatoka huku yakaenda huku kama tunavyoona Wa hazima alahzabi, na mwenye kushinda vikosi. Ihzimhum wansurna alaihim, washinde basi wao na utupe ushindi juu yao. Muttafaqun alaihi wa billahi tawfiq. Na hapa ndio tumefikia mwisho wa mlango wetu huu unaozungumzia subra na umuhimu wake na faida zake. Allah aingize yote mazuri yanayotokana na subra katika mioyo yetu, ili iwe nyepesi subra katika vifua vyetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.